Kitu ambacho kilichonitokea ndugu yangu siwezi kusahau katika kazi yangu ya pikipiki. Niligonga mbwa, umeona? Alafu baada ya mwisho akaja akapotea. Kwa hiyo sikujua hata yule mbwa akapotelea wapi. Kwa historia yangu hiyo.
Bwana.
Mwanangu mimi nilikuwa na demu wangu ambaye nampenda sana. Ushaelewa? Ambaye yani nilipanga naye mipango mingi sana. Sasa mwisho wa siku kuna jamaa ambaye tulikuwa tuna ukaribu anakujaga alikuwa fundi wangu. Mwisho wa siku yule jamaa huwezi amini akatembea na shemeji. Sasa kuna huku mimi kuna kuchunguza na nini nikaja nikajua.
Hili eneo linaitwa Mibega kutokana na zamani wa Kongo walikuwa wanakaa huku. Na mtu mmoja anaitwa maarufu anaitwa Mzee Mibega. Kwa hiyo mpaka leo kumezoeleka Mibega, Mibega tukampaka sana kitongoji cha Mibega. Changamoto bwana huku ni milima tu, lakini tumeshazoea wenyeji kupanda na kushuka. Kwa kweli tunamshukuru sana hata Mama Samia Suluhu rais wetu. Sisi tuko bondeni lakini huduma zote tunapata.
Mambo vipi katika mwendelezo wa kona za mtaa? Leo tupo maeneo ya Kinyerezi na tayari kwa ajili ya kujua mitaa huku kuna nini na kwa nini ipo kama ilivyo na kuongea wadau ambao wanapatikana katika mitaa hii. Bwana, hii ni kona za mtaa na mimi hapa naitwa Timmy TIMMY, nyuma ya kamera ipo mtu makini kabisa Mudrik aka Mudrazi, na hii hapa ni G24 Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na ili kuweza kupata mwendelezo wa vipindi vyetu ili kuweza kujua what's going on in the streets, au vipi? Ungana na mimi ili kuweza kujua na kupata mengi zaidi. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh bro.
Bwana, wewe unaishi maeneo haya?
Ni mkazi wa eneo haya.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Michael Cletus.
Sasa bwana, ni kitu gani ambacho unajivunia wewe kuwa kama mkazi wa eneo hili?
Huku najivunia watu wapambanaji, tunajituma vijana. Ni hilo tu la kujivunia kwa sababu Kinyerezi ni sehemu ambayo ina utulivu. Hususan si vijana tunakuwa tuna amani, tukitaka kuendesha pikipiki unaendesha pikipiki. Kwa ni hivyo, ni sehemu ambayo tulivu na ina amani.
Wewe unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi shughuli zangu ni pikipiki, ni dereva pikipiki.
Bwana, tukio gani ambalo lishawahi kutokea lilikuvuruga kiasi kwamba huwezi ukalisahau katika maisha yako?
Mwanangu, kiukweli si vijana tunakuwa na changamoto nyingi sana tunazipitia, lakini sasa katika maisha kile kuna changamoto moja imenikuta mpaka sasa hivi, yaani inaniumiza sana kichwa, ninakaa nafikiria unaweza ukafanya vitu vibaya. Ndio maana nafikiria watu wengine, vijana wengine wanafanya mambo mabaya, wanawajeruhi watu, wanafanya nini. Mwanangu mimi nilikuwa na demu wangu ambaye nampenda sana, ushaelewa, ambaye yani nilipanga naye mipango mingi sana. Sasa mwisho wa siku kuna jamaa ambaye tulikuwa tuna ukaribu anakujaga alikuwa fundi wangu ambaye ananitengenezea ni vitu yani kama feni, labda kisipika changu kile pale ananitengenezea na nini. Mwisho wa siku jamaa anakija ananiuliza uliza kuhusu mwanamke. Sasa mwisho wa siku yule jamaa huwezi amini akatembea na shemeji. Sasa kuna huku mimi kuna kuchunguza na nini, nikaja nikajua kwamba yule mshikaji anatembea, lakini nilikuwa na hasira sana. Kinachoniumiza ni kuna siku kisha kupiga naye story, mshikaji akaniambia mimi nimuoe yule mwanamke. Akaniambia mwanangu, mwanamke umeendana naye sana, inabidi umuoe.
Yaani jamaa ambaye amekuchukulia anakuambia muoe.
Sasa imagine huku na huku, mimi mara nyingi sana yule mshikaji sikutaka tena, mimi kana muona mwana makosa ni mwanamke, mpaka anafika sasa time ikafika tu mpaka nikaenda nyumbani kwake, ikatokea ugomvi. Maana mara mwisho nikamwona anatoka jamaa nyumbani, anatoka nyumbani kwa yule mwanamke.
Sasa hiyo kitu mimi kikaniumiza sana, nikafika paka pale na nikajizuia nisimpige yule mwanamke. Nikafikia hatua nikavunja TV, nikavunja vitu ambavyo vilikuwepo pale nyumba. Kwa hiyo sikufichi yani, kiukweli mwanamke nilikuwa nampenda sana. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea nampe.
Wewe vipi, mmesha yajenga kuweka sawa au imekuwaje? Nini mwafaka wenu sasa?
Yule jamaa anahisi ndo katumia ile advantage ya mimi kugombana naye yule kutugombanisha. Maana mara nyingi sana anatumia yeye ndo anamtia maneno yule kumshawishi kwamba aende polisi.
Kwa jamaa akachukua maamuzi.
Yupo naye sasa hivi.
Bwana, hii hapo ilikuwa ni historia ya ndugu yetu, anakwambia ameumizwa moyo, mwanae ambaye amemwamini ndio ambaye amekuja kufanyaje? Kuja kumsaliti. Bwana, bado tupo mtaani. Pole sana ndugu yangu, mimi nakwambia wanaume tunakaza. Oi, oi.
Poa poa brother, hamna noma.
Yes. Bwana, kama kawaida tunaendelea kuongea na watu hapa, au vipi? Bwana, mambo vipi mzee?
Fresh la kwaje mzee?
Bomba, unaitwa nani?
Naitwa Danieli.
Danieli, naona unajishughulisha na shughuli za bodaboda hapa, si ndio?
Yeah.
Ile eneo linaitwaje?
Eneo inaitwa Mbuyuni Kinyerezi hapa.
Mbuyuni Kinyerezi.
Yeah.
Kwa nini ile eneo limeitwa Mbuyuni Kinyerezi?
Sijajua kwa sababu mimi naamini kwamba jina huwa linatokana na watu fulani ambao labda wameanzisha maeneo hayo. Mimi nahisi kwa sababu kubwa ya huu mbuyu ambao upo hapa muda mrefu, ndio maana tumeita Mbuyuni.
Jina la eneo limetokana na mti wa mbuyu ambao upo hapa, si ndio?
Yeah, mbuyu mwenyewe ndio huu hapo.
Wewe una muda gani katika ile eneo?
Hapa toka mwaka 2011, ni miaka mingi, muda mrefu kidogo.
Kuna mabadiliko gani ambayo yamejitokeza kuanzia ulipofika mpaka sasa hivi hadi hapa ulipofikia hapa?
Mabadiliko ya kimaisha maisha yangu au mabadiliko yapi?
Kwa ujumla?
Kwa ujumla, unajua mjini ni mjini. Mimi nimetoka zangu Mbeya kuja kutafuta maisha hapa. Of course nimeona maisha ya Mbeya na maisha ya huku maisha mazuri, kwa sababu nimekuja huku nimekutana na changamoto mbalimbali, watu nao kutana nao, tunabadilishana mawazo, maisha mazuri huku kuliko Mbeya. Kwa hiyo maisha yanaenda ujumla.
Maisha yanaenda. Kwamba anakuambia maisha huku mazuri kuliko Mbeya.
Yeah.
Mbeya ulitoka mwaka gani?
Mwaka hiyo toka 2011 hii.
Na sababu gani zilikufanya kutoka Mbeya na kuja katika jiji la Dar es Salaam, especially kufikia katika eneo hili la Kinyerezi?
Sasa kaka, unajua mtu ukiwa huko mkoani ukiambiwa unatakiwa uende Dar es Salaam, au mtu anaishi Dar es Salaam, Dar es Salaam ulimwengu mwingine mzee. Dar es Salaam ndio Tanzania unajua.
Kabla ya kuja ulikuwa unaipicha vipi Dar es Salaam ilivyo?
Hiyo Dar es Salaam nilikuwa naiangalia tu katika TV, lakini nilivyo nikanyaga hili jiji sitamani tena kurudi kwenda kwa mkoa mwingine wowote.
Jiji tamu.
Amini kaka.
Bwana poa. Katika pita pita zako au sio mjini hapa, kitu gani ambacho kisha kukutokea huwezi ukakisahau kabisa kwenye maisha yako?
Yeah. Hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Kiukweli hakuna kitu chochote cha ajabu, labda zaidi ya tukio la juzi tu ambalo yani toka nizaliwe sijawahi kulisikia na sikutegemea kwamba linaweza ikaja kutokea.
Tukirudi kule Mbeya, je, tukio gani ambalo lisha kutokea huwezi kulisahau kwenye maisha yako?
Na kwa kule Mbeya hakuna tukio lolote kubwa ambalo liliwahi tokea nikasimulia kwamba sije kulisahau, hapana. Yeah.
Una kipi cha kumwambia mtazamaji cha kuweza kujifunza labda?
Mtazamaji, ni kwamba tu tuishi, tupambane. Kishaona sehemu moja uliopo ambayo haikufai kwenye utafutaji, toka nenda sehemu nyingine ukapate changamoto nyingine ili maisha yaende. Lengo tuishi. Shauri yangu.
Sawa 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 sawa. Bwana, huo ni ushauri wa brother hapa. Kama kawaida tupo katika maeneo ya Mbuyuni. Mimi naitwa TMTIWMY na hii ni G24 Online TV. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, vipi ndugu yangu?
Bomba, unaitwa nani?
Naitwa Msafiri Rashidi.
Unafanya shughuli gani hapa mzee?
Bwana, mimi shughuli zangu kama hivi bodaboda hivi.
Ili eneo linaitwaje hapa?
Ile nayo inaitwa Mbuyuni Kinyerezi hapa.
Na sababu ya kuitwa Mbuyuni ni nini? Kwa sababu kila sehemu kuna kuwa na sababu ambayo inapelekea mpaka ile eneo linaitwa hivyo. Sasa sababu ya hapa kuitwa Mbuyuni ni nini?
Sababu hapa kuitwa Mbuyuni kwa sababu umeitwa Mbuyuni kwa sababu kuna wale ambao walikuwa Wakongo wa zamani wale. Kwa hiyo ile eneo ndio maana mwana wakalita Mbuyuni kwamba ni iwe kama kituo, umeona? Kwa sababu kuna wazao wale wenyewe Wakongo wale. Umeona mpaka mbuyu mwenyewe wapo.
Aha, pia kuna mbuyu hapa.
Ndio maana akaitwa sasa bwana Mbuyuni hapa atakuwa imependekezwa hivyo kuitwa Kinyerezi Mbuyuni.
Unaweza ukatupa historia fupi tu kuhusiana na hili eneo?
Yeah.
Hebu tuambie kidogo.
Historia fupi ambayo ulikuwa nayo mimi zamani, ambao kote hapo kulikuwa kuna lami, alafu kuna barabara ya vumbi, alafu hapo historia yangu ilikuwa nayo sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Mzee Kesi ambaye alikuwa yuko chini ya mbuyu. Alafu hapo kulikuwa na kibanda cha udongo. Kwa hiyo ilikuwa ni historia yangu ambayo mimi nilikuwa nimeiona, umeona. Alafu hapa NCCF kipindi hicho kulikuwa hakuna hizi NCCF. Kulikuwa na uwanja wa mpira, umeona. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo unavijua kwa zamani zamani.
Sasa hivi vimebadilika.
Sasa hivi kumebadilika, tunaona sasa hivi tofauti na zamani.
Sawa sawa.
Maendeleo kama hivi unayaona, ndio historia yangu hiyo.
Wewe unajivunia kuwa miongoni mwa watu ambao wanaishi hapa
Yeah.
na una mchango gani katika hili eneo,
Bwana, mchango wangu nilikuwa niko nao, yani kwa sababu nashukuru Mungu nimekulia hapa na kuna vitu vingi nimeviona kupitia hapa, umeona. Kwa hiyo mchango ambao mwingine nilikuwa nao mimi hapa ni kama kuna baadhi ya watu ambao nimewaonyesha njia ili kuja kupata maeneo huku. Kwa hiyo nao pia wananishukuru kwa mchango wangu ambao nilikuwa niko nao. Bado tunashukuru sababu kwa tukija huku mwana tulikuwa tuko nao polini, lakini mimi nilikuwa nawapa moyo bana, njooni mkae huku, baadaye panachangamka nini nini nini. Kwa hiyo asilimia nyingi wengi sana watu umeona wananirespect kupitia mchango wangu ambao nilikuwa nimewatoa.
au sio? Bwana, safi sana Mr. Msafiri. Ili hapa swali la mwisho. Bwana, wewe kitu gani ambacho kishawahi kukutokea huwezi kukisahau katika maisha yako, especially labda katika eneo hili hapa, kuhusiana na eneo hili hapa?
Ni kitu ambacho kilichonitokea ndugu yangu siwezi kusahau katika kazi yangu ya pikipiki. Niligonga mbwa, umeona, alafu baada ya mwisho akaja akapotea. Kwa hiyo sikujua hata yule mbwa akapotelea wapi. Kwa historia yangu hiyo.
Bwana, jamaa anakwambia aligonga mbwa alafu mbwa akapotea. Ulimtafuta lakini
Yaani hakuonekana, alafu ilikuwa mishale saa 9 hiyo ya usiku.
saa 9 mchana usiku. Bwana, noma sana. Bwana, poa poa ndugu yangu.
Asante sana, nashukuru pamoja sana.